Naam, habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo. Karibu katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha Kumekucha, ambapo sehemu hii inakwenda kukujuza wewe namna ambavyo vichwa mbalimbali vya magazeti vimeandika katika siku ya leo ya Jumamosi Novemba 23 mwaka 2019. Asante kwa kuendelea kuichagua ITV Super Brand Afrika Mashariki kwa taarifa mbalimbali. Jina langu ni Richard Stephen, kwa upande wa pili nitakuwa na mwenzangu Shaban Mwanga. Yeye ndiye anakwenda kutuongoza katika safari ya kujua namna ambavyo vichwa mbalimbali vya magazeti vimeandika asubuhi leo. Mtazamaji wa ITV, pia kumbuka kipindi hiki kinakuja kwako kwa wahisani wakubwa wawili, na si mwingine nao ni TRA pamoja na Keko Modern Furniture. Mtazamaji wa ITV. Shaban, habari za asubuhi?
Naam, Richard. Habari za asubuhi ni njema, sijui za kwako Richard.
Salama tusiza kwako.
Nipo vizuri, nimeamka salama na nipo tayari kabisa kuwasomea watazamaji wetu yale ambayo yameandikwa katika magazeti mbalimbali ambayo yametufikia tayari katika meza hii ya Kumekucha sehemu ya kwanza.
Naam, karibu.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sasa nikusomee vichwa vya habari vya magazeti haya ambayo tayari ameshakwisha katika meza hii ya Kumekucha sehemu ya kwanza, na tayari nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe laandika adaiwa kuficha kadi 23 za ATM sehemu za siri, polisi wasema alikuwa akizitumia kufanyia wizi wa kimafia baada ya kuwatapeli wastaafu. Habari nyingine ndio ile nasema asimulia alivyotaka kuwakimbia mapacha wanne njiti hospitalini. Habari nyingine inasema rais aonya utapeli wa fidia. Habari nyingine inayopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe ni ile inasema madaktari watatu wafariki wakitoka mafunzoni KCMC, na ni miongoni basi mwa habari utakazosoma mtazamaji katika gazeti hili la Nipashe la siku ya leo Novemba 23, 2019. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe kwa siku ya leo. Gazeti la Habari Leo lenyewe laandika Moi kujenga maabara ya kisasa upasuaji ubongo, Magufuli ataja sifa za viongozi wazuri, apania Dodoma kuwa jiji la mfano, kanuni kubadilishwa kuondoa ubaguzi CCM, upinzani bungeni. Naam, ni miongoni basi mwa habari hizo utakazosoma katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania la leo hii Novemba 23 mwaka 2019. Na huu basi ndio mtazamaji ndio muonekano wa gazeti hili kwa kurasa wake huu wa mbele. Gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu laandika JPM awashtukia wanaomlilia, asema amepata taarifa wanamdanganya, asema serikali haina fedha za kugawa bure. Habari nyingine inasema Moi kuanza kufanya upasuaji wa mishipa ya damu kichwani bila kufungua fuvu. Basi ni habari pia utakayosoma katika gazeti leo la Mtanzania. Habari nyingine inasema utata waliomchukulia fomu Mbowe kugombea uwenyekiti. Ni habari utaisoma pia katika gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasema binti kinara wa kuibia wazee ATM mikononi mwa uchunguzi wa makachero. Naam, ni habari pia imeandikwa katika gazeti la Mtanzania siku ya leo mtazamaji, na huu ndio muonekano basi wa gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo. Gazeti la Mwananchi lenyewe laandika mwingine ajitosa kesi ya ukomo wa urais, aomba kuunganishwa na mkulima. Naam, ni habari utaipata kuisoma katika gazeti hili la Mwananchi la siku ya leo. Habari nyingine inasema tuhuma za rushwa zinavyowatesa viongozi barani Afrika. Habari nyingine inasema wiki mbaya kwa wataalamu wa afya, watano wafa ajalini. Naam, ni miongoni mwa habari basi utakayosoma katika gazeti hili la Mwananchi la siku ya leo mtazamaji. Basi na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Gazeti la Uhuru laandika JPM aonya vigogo polisi kuagiza mwachie huyo. Naam, ni miongoni basi ni habari ambayo utaisoma katika gazeti la Uhuru, ukweli daima weekend. Daktari akamatwa chooni tuhuma ya rushwa ya ngono kwa mjamzito, ni habari pia imeandikwa katika gazeti la Uhuru la siku ya leo. Wanamgambo wawili wafa maji baada ya kupewa adhabu kutumbukia dimbwini. Habari hii utaisoma pia katika gazeti hili la Uhuru la siku ya leo Jumamosi ya Novemba 23, 2019. Habari nyingine inasema kilichowakimbiza upinzani uchaguzi serikali za mitaa hadharani. Naam, habari hizi utazisoma kwa kina basi katika gazeti la Uhuru la siku ya leo. Mtazamaji, habari picha hapa namuona Rais Dr. John Magufuli akipata maelezo kutoka kwa mkuu wa jeshi la kujenga taifa JKT kuhusu maendeleo ya ujenzi wa hospitali kuu ya Uhuru baada ya kuweka jiwe la msingi Chamwino jijini Dodoma hapo jana. Mtazamaji, kama unavyojionea Huu ndio muonekano basi wa gazeti la Uhuru la siku ya leo mtazamaji. Sasa ni kusomee vichwa vya habari vya magazeti haya yanayoandika kwa lugha ya Kiingereza, na tayari na gazeti la The Guardian lenyewe laandika Umoja wa Mataifa waitaka serikali kumlipa msichana albino. Naam, ni habari ni kwa namna gani basi Umoja wa Mataifa unaitaka serikali kumlipa binti huyu, basi gazeti la The Guardian limekuainishia. Habari nyingine inasema mji soko la kisasa, stendi ya mabasi itaipandisha hadhi jiji la Dodoma. Ni habari pia utaweza kuisoma katika gazeti hili la The Guardian la siku hii ya leo mtazamaji. Katika habari picha hapa namuona Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akizindua basi kituo cha mabasi, zoezi ambalo lilifanyika jana jijini Dodoma, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la The Guardian kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, nishike pia gazeti hili la Daily News lenyewe laandika JPM ahidi kuipendezesha ama kupendezesha jiji la Dodoma. Ni habari pia utaweza kuisoma katika gazeti hili la Daily News la siku ya leo. Habari nyingine nilosema Moi waanza ama wanatarajiwa kuanza kufanya upasuaji wa ubongo bila kugusa fuvu. Ni habari pia utaisoma katika gazeti hili la Daily News la siku ya leo. Habari nyingine inasema Magufuli awataka wananchi kujitokeza katika upigaji kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa, amsisitiza IGP kuimarisha ulinzi. Na ni miongoni basi mwa habari hizi utakazosoma katika kurasa mbalimbali za gazeti hili la Daily News mtazamaji, na huu basi ndio muonekano wa gazeti hili la Daily News kwa siku hii ya leo mtazamaji. Sasa ni kupitisha basi kwenye vichwa vya habari vya magazeti haya kwa upande wa michezo, na nitaanza sasa na gazeti hili la Nipashe upande wa michezo laandika Simba Sports Club Ruvu Shooting ni vita, Yanga ni mchaka mchaka, Simba yashushwa kileleni, Molinga Siboma na Balinya wafanya kweli, huku Kagera Sugar sasa ikikalia usukani. Naam, ni miongoni hizi mwa habari za michezo zilizoandikwa na gazeti hili la Nipashe. Naam, na huu ndio muonekano basi wa nyuma. Naona hapa habari picha, winga wa Yanga Jafari Mohamed kulia akimiliki mpira huku akizongwa na beki wa JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu bara uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam hapo jana. Naam, mtazamaji, basi utajionea muonekano wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe ambapo limeandika habari za michezo. Gazeti la Habari Leo michezo laandika kasi ya Yanga inatisha, Kili Queens kuikabili Uganda kiaina leo. Naam, ni miongoni basi mwa habari za michezo zilizoandikwa na gazeti hili la Habari Leo. Mkwasa asikitishwa na Molinga. Amesikitishwa kwa namna gani? Habari za gazeti hili la Habari Leo basi limekuainishia kwa kina kabisa. TID ataja wasanii wabovu. Ni wakina nani hao waliotajwa na TID? Gazeti la Habari Leo limekujuza kwa la siku ya leo Jumamosi ya Novemba 23, 2019. Huu ndio muonekano basi. Naona hapa wachezaji wa Yanga hapa wakisherekea basi miongoni mwa magoli ambao wameweza kuwafunga JKT Tanzania hapo jana. Ni katika habari picha. Gazeti la Mtanzania michezo laandika Yanga mwendo ule ule, Pochettino aacha ujumbe mzito Tottenham. Naam, ni miongoni mwa habari hizi za michezo zinaandikwa na gazeti la Mtanzania. Kagera Sugar nayo haishikiki, yaigonga Lipuli na kukamata uongozi VPL. Naam, ni katika basi upande wa michezo wa gazeti la Mtanzania mtazamaji, na huu ndio muonekano basi wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo. Gazeti la Mwananchi michezo laandika kocha Aussems atikisa kambi ya Simba, Yanga raha tupu, Kagera ni noma, Kili Queens kanyaga twende finali CECAFA. Naam, ni miongoni mwa habari za michezo pia utaweza kuzisoma katika gazeti la Mwananchi la siku ya leo. Tazamaji, na huu ndio muonekano basi wa gazeti hili la Mwananchi kwa upande wa ukurasa wake wa nyuma, na kama unavyoona hapa, huyu ni mshambuliaji wa klabu ya Yanga Patrick Sibomana hapo jana nadhani akishangilia basi ushindi aliyoupata ama aliyosababishia timu yake ya Yanga hapo jana. Gazeti la Uhuru, hatimaye Aussems kwa Msauzi, Kilimanjaro Queens mzigoni leo, Yanga hawajapigisha kwata, yawapigisha kwata Mafande. Nusu fainali ya kibabe CECAFA leo, Shime ya tamba kuendeleza dozi. Naam, ni miongoni mwa habari za michezo utakazosoma katika kurasa mbalimbali, kurasa za nyuma wa gazeti hili la Uhuru la siku hii ya leo. Mtazamaji, nimehitimisha basi kukusomea vichwa vya habari vya magazeti haya yaliyonifikia kwa siku hii ya leo hapa katika meza hii ya Kumekucha sehemu ya kwanza. Nimekupitisha katika kurasa za mbele, lakini pia nimekupitisha ama nimekusomea habari zilizoandikwa katika ukurasa za nyuma za magazeti haya. Nikusihi tu mtazamaji ujipatie nakala yako basi uweze kufuatilia habari hizi kwa kinaga ubaga. Mimi sina la ziada, ni kurejeshe kwake Richard Steven, yeye aweze kuhitimisha sehemu hii ya kwanza ya Kumekucha. Richard.
Na asante sana Shaban Mwanga.
Naam, asante sana Richard.
Mtazamaji wa ITV, kama ambavyo amesema mwenzangu Shaban Mwanga kwamba yeye hana la ziada, kubwa zaidi ni wewe sasa kupata nakala yako na kusoma habari ambayo imekuvutia kiundani zaidi na kuweza kuijua ndani zaidi. Mwisho wa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Kumekucha. Pia tulikuwa na wadhamini wetu, usisahau kwamba nao ni TRA pamoja na Keko Modern Furniture. Kama unataka furniture nzuri za nyumbani kwako kuanzia katika sebure, chumbani, popote pale ndani ya nyumba yako, kama unataka furniture nzuri, kwa hiyo ni vyema ukawaona Keko Modern Furniture. Lakini pia kwa wakati huo, kwa wale ambao bado pia hawajalipa kodi za majengo, TRA pia imetoa utaratibu mzuri kabisa wa namna ya ulipaji ili kuweza kuepuka usumbufu wa hapa na pale ambao unaweza kujitokeza. Mwisho wa sehemu ya kwanza kipindi cha Kumekucha, tunakwenda mapumziko, kisha tutarudi sehemu ya pili ambapo tutakuwa na mgeni na tutakuwa na mada ambayo tukija na kusii. Usiondoke, endelea kuwa nasi, endelea kuichagua ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Keko Modern Furniture inashamirisha uchaguzi wako classic kabisa katika maisha yako. Najua utaniuliza kivipi? Hapa tuna furniture zenye ubora wa hali ya juu kwa kila aina ya chumba, iwe sitting room, chumbani, ofisini, dining room, chumba cha watoto, yani kila sehemu. Keko Modern Furniture unapata huduma bora na za kipekee kabisa kabla ya manunuzi na baada ya manunuzi. Tupe nafasi ya kuipendezesha nyumba ya ndoto yako, chumba baada ya chumba. Chukua simu yako na utupigie sasa. Ni kubonyeza tu. Seti ya chumbani, sebuleni, bei nafuu wakati wote.
Keko Modern Furniture at affordable prices.
Je, umelipa kodi yako ya jengo ya mwaka 2019-2020? Jinsi ya kufanya malipo. Unaweza kulipa kupitia tawi lolote la benki ya NMB au CRDB popote nchini au kwa njia ya mitandao ya simu, yani M-Pesa, T-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa, Halo Pesa na Easy Pesa. Fungua menyu ya miamala ya kifedha katika simu yako na kisha lipa kulingana na mtandao wako. Chagua lipa bili, kisha chagua malipo ya serikali. Ingiza namba ya kulipia malipo, yani control number. Weka kiasi cha pesa kulingana na kiasi unachodaiwa kwenye ankara yako ya malipo. Weka namba ya siri, thibitisha malipo. Utapokea ujumbe mfupi wa taarifa ya muamala uliofanya unaosema malipo yamepokelewa kwenda Tanzania Revenue Authority. Wahi sasa kuepuka misururu ya foleni na usumbufu. Tafadhali, ukisikia tangazo hili mjulishe na mwingine.
Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.